Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina ninaitwa Mchungaji wa Taifa, ukipenda niite Komando Mashimo au Nabii Mikaya, whatever vile vile. Ndio majina yangu. Siku ya leo tumekusanyika hapa pamoja na viongozi wa dini mbalimbali kwa lengo moja tu ya kuzungumza machache kwa habari ya mwelekeo wa nchi yetu pamoja na jamii kwa ujumla. Lengo kubwa na dhumuni letu ni kuwatia moyo na kuzungumzia habari ya amani, amani na utulivu wa nchi yetu. Lengo hilo, amani na utulivu wa nini wa nchi yetu. Lengo na mazumuni yake ni moja, kuwa kitu kimoja kwa kipindi hiki tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu. Na hapa tulipo hatuzungumzii vyama vyovyote vya siasa. Lengo letu tunazungumza na Watanzania wenzetu, wananchi wenzetu kwa habari ya kuitunza amani yetu. Tuviepuke sana sana sana. Juzi kati hapa pia kuna vitu ambavyo tumeviona vinaendelea, na nimeona mengi sana. Kuna baadhi ya Watanzania wenzetu wanatukana viongozi wa serikali, wanamkashifu Mheshimiwa Rais, wana vitu vingi, na kuna baadhi ya watu ambao wanaitwa wachungaji, mtume na manabii, wanafanya mambo kama hayo, mambo ya hovyo kabisa. Lakini wakati naandaa mkutano huu, ni Mungu baada ya kunipa maono ili tuombe kama viongozi wa dini wenye umoja tuzungumze jambo hili lipate nini? Lipate majibu ya kutosha kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Nilivyopata maono haya sasa kabisa niwashirikishe wazee wangu, ndugu zangu maustazi, jamaa kuna moja nini nini, nasema sawa. Lakini kingine pia kwa upande wa serikali yetu na viongozi wetu, mnapoona mtu anawapeni taarifa kwamba kuna baadhi ya viongozi au wananchi mbalimbali wamejitengenezea makundi ya kukashifu viongozi au serikali, melaftuli, mnachotakiwa ni kutoa ushirikiano, si kama mnavyofanya kwa sababu mambo yanaendelea haya mengine yashatokea kabla hata hajatokea. Lakini inaonekana kuna baadhi ya viongozi wa dini wanajaribu kuambia baadhi ya viongozi wa serikali wa vyama vizuri, lakini hautaki nini? Hautaki action swala hilo. Hiyo pia ni tatizo. Sasa basi, vitu vingine ambavyo tunaweza tukavizungumza, namna ya kuilinda amani, namna ya jambo hili, majibishano. Mtu mmoja amekosa hiki, mmoja anakishambulia, huyu anashambulia, huyu anashambulia, huyu anatukana hili, sio jambo la busara. Sisi Wakristo na Waislamu ni ndugu katika Adamu. Ni ndugu katika nani? Katika Adamu. Unamuona Muislamu anatoa mawaidha, muache atoe, sababu ndio imani yake. Ukimuona Muislamu ameandaa muhadhara, anatoa mawaidha kwa njia ya muhadhara, muache, sababu anaelezea imani yake iliyo sahihi kwake. Usibugu au usishambulie, sababu ni ya kwake. Wewe Mkristo umeyajuaje mambo ya Uislamu? Na wewe sio Muislamu. Unapoweka tafasiri yako unapotosha, na ukipotosha ndani yake unaleta nini? Unaleta kashfa ambayo sio jambo nini? Sio jambo la busara. Umekuta mtu labda ndugu zangu Waislamu anapiga azana, usishambulie, ni utaratibu wa dini wa imani yake. Huu ndio utaratibu wa msingi. Kwa hiyo kuingiliana habari za imani mtu afu mtu anayeingilia mambo ya imani utakuta sio Muislamu wala sio Mkristo, ama ni Mkristo ama ni Muislamu mwenzake, lakini sasa sio mtu wa ibada, hajui chochote, anakurupuka tu. Unakuta mchungaji anahubiri, mwache mahubiri yake, au kama ukimwamini unaamini, Usipomwamini unafanyaje? Unamwacha. Kikuta mtu asema jita nabii, Biblia inasema kwamba hivi watatokea manabii wa nini? Wa nini? Na Yesu alisema, na kwenye Qur'ani imeshaonyeshwa kuna atakuja Masihi Dajjal ambaye ni mwongo. Na Tanzania tuna watumishi wengi wa namna hiyo, wako Wakristo wengi waongo, manabii wengi waongo. Jamani, waongo kweli jamani?
Kweli.
Wapo wanaopotosha kweli. Sasa kama akipotosha mebabuli, huwa ulazimishi kumfuata, unafanyaje? Unaachana naye. Serikali yetu kama iko makini, tunaona hivyo, fuatilia. Kwa jambo la msingi tuheshimiane. Mfano juzi kati hapa, juzi kati nimeona mdahalo unaendelea, nimemwona mtumishi mmoja anaitwa nani? Tony Kapola. Tony Kapola ni mchungaji, sawa eh? Ana imani yake, yeye amesimama kupresenti imani yake, na ukiangalia pale mke wake sasa akasimama kutoa ushuhuda kwa jambo ambalo mume wake amefanyaje, amefanya nyumbani. Wewe na mimi hatukuwepo. Sasa tukisema kumshambulia kwa maana ya kumkashifu, tunaondoa amani. Tunaondoa nini? Si ni ya kwake. Yeye katoa ushuhuda wake. Na ukiangalia hakuna maana neno dini. Dini haziamini kwa matendo ya kimwili, zinaamini kwa matendo ya kiimani. Wenzetu mashehe wana dua. Kwa hiyo anaambiwa dua anapona, sababu anaamini. Kwa hiyo kwa Kristo kwa chana anaombea fanye mtu anapona, anaamini. Tusitafute vitu yani wa Tanzania tusiwashambulie viongozi wa dini. Mwenye kuhukumu ni Mungu peke yao. Bwana asifiwe sana jamani. Asalamu alaykum. Takbir. Kwa mfano mama yule akasema kwamba yeye mume wake alishua gesi, si ndio? Akapuliza ule mpira, gesi kajaa, wiki mbili akafanyaje? Wiki mbili akapikia. Huo ni ushuhuda wake, afu yeye ndio alifanyaje? Yeye ndio alishuhudia. Kwenye vitabu vya dini tunaambiwa Musa, Nabii Musa alipasua bahari kwa nini? Kwa fimbo. Lakini walioamini ni wale ambao siku ile waliokuwepo, na kwa wengine ambao hawakuamini. Kwa jambo la msingi, wao kama watumishi wa Mungu, tunachotakiwa mmepata vizuri ni kuto kutengeneza matukano. Na watu wengi wanaoshambulia viongozi wa dini ni wale ambao si wafuasi wala si watu wa kuswali, hawaingii msikitini wala makanisani, ndio wanaoshambulia. Hii ni tatizo. Huwezi kuniambia leo, juzi kati nilishuhudia shehe mmoja mtaani kwangu pale, kuna watu wamejenga nyumba mpya pale, wamemaliza, kama mtu ashakuja kupiga dua, kapiga dua, watu wakafanya dua vizuri kabisa, watu wakashangilia. Sasa sababu dua wanamwomba Mungu, wenye nyumba waliamini yule ni shehe, ni kiongozi wa dini yangu, wa imani yangu, aje nisomee dua nyumba yangu kama sijaingia, sio dhambi. Na watu walibarikiwa, watu waliinuliwa. Sasa sio ni sababu sasa, lakini watu ambao si watu wa ibada ni maneno, matukano, matusi. Na waonya tuheshimiane, tulinde amani. Amani inaharibiwa na chochote, kitu kidogo tu kinafanyaje? Kinaondoa amani. Mimi kama Mkristo na kama mchungaji, mimi nimeshuhudia mambo kadha wa kadha, mahubiri mbalimbali ya mtumishi wa Mungu Tony Kapola akihubiri, vijana wanabarikiwa, wanafunguliwa, waliokata tamaa wanafanyaje? Wanapata nguvu. Hatuna sababu ya kuwafanya fanyaje, ya kumzomea, maana miujiza ilitendwa na mitume na manabii. Kuna kisa kimoja cha Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hivi ni nani kati yetu hapa anaweza kupigana na washirikina akaangamiza? Yupo mtu hapa? Yupo mtu hapa? Lakini mtume peke yake kapambana na watu wa Badri wa washirikina 1000, kaangamiza wote. Akasema kwa na Mungu akipambana akashinda. Alikuwa na Mungu akashinda vita vile. Lakini leo tunahadisiwa, tunaamini. Maana hata Qur'an na Biblia azikubali uchawi. Na zinakataa uchawi, mambo ya shiriki zinakataa kabisa. Sasa no, kama Mungu anakataa mambo ya shiriki, ana watumishi wake Ambao wanaweza kufanyaje? Wanaweza kuleta tafasiri. Mmepata vizuri ya namna Mungu anavyotenda. Kwa amani ya nchi yetu tuilinde kwa utaratibu nini? Kwa utaratibu wa kuheshimu mamlaka, kuheshimu viongozi wetu. Nchi hii kiongozi ambao tunataka tumuheshimu na kumtia 100% ni yule anayetawala na kuongoza. Sawa jamani? Lazima tuheshimu viongozi. Kwa ndugu zanguni, na nisiwanyime akina mama. Kina mama, kama kuna mwenye maoni karibu.